Okay, come on, time management. Naitwa Mohamed Gawaza. Katika mitandao ya kijamii nafahamika kwa jina la Gawaza Brain. So leo hii bila kupoteza muda nimekuandalia vitu vichache tu ambavyo nitakuja kukufahamisha kwa kina kunako vitu hivyo. Kuna malighafi hizi ambazo zinachanganya sana watu. Cha kwanza kuna hii hapa sulfonic acid. Nadhani wengi sana wanaposikia sulfonic acid kwa haraka haraka wanajua ni sulfuric acid, kwa wale ambao wanakuwa bado hawajawahi kutumia hizi chemical. Hata mwenyewe nilipoingia katika ujasiriamali waliponiambia sulfonic acid nikajua sulfuric acid. Kwa hiyo hii sulfonic acid na sulfuric acid ni vitu viwili tofauti. Hii inatumika sana katika utengenezaji wa vitu vya maji maji kama vile sabuni za maji zenyewe zile nomo, sabuni za chooni, sabuni za kunawia mikono, shampoo, vile vile inatumika sulfonic acid. Kwa hiyo kuna kitu kingine cha pili wanaita sodium sulfate. Sodium sulfate na wengine wanachanganya sana. Wanaposikia sodium sulfate na akisikia sodium hydrosulfate huwa wanachanganya. Sodium sulfate ni chemical ambayo ni ya unga kwanza, pia ni nyeupe, inatumika kuongeza uzito wa ingredient yako ambayo utatengeneza. Kama umetengeneza sabuni, umetengeneza hand wash, umetengeneza shampoo, ili uongeze uzito, basi sodium sulfate huwa ndio inatumika sana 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 katika uongezaji wa uzito wa katika hizo product yako au product yako ambayo itakuwa umeitengeneza. Kwa wale ambao wanachanganya sulfonic sodium sulfate na sodium hydrosulfate, basi wa make sure hizi ni chemical mbili tofauti. Na kuna nyingine hapa hydrochloric acid. Nadhani vile vile wengine wanachanganya sana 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 matumizi ya hydrochloric acid na chemical zingine. Kuna chemical nyingi sana, kuna nitric acid, kuna sulfuric acid, kuna hydrochloric acid, kuna sulfonic acid. Zipo kibao kibao. Nimesoma kemia ndio maana hizi vitu huwa navielewa kwa kina zaidi. Unaweza kunifollow kwa mitandao yangu ya kijamii, mitandao mbalimbali, Gawaza Brain YouTube, Gawaza Brain kupitia Instagram, Twitter Mohamed Gawaza, au namba zangu za simu hizo hapo, WhatsApp, ili uje kupata vitu hivi kwa kina. So kwa hiyo kwa wale ambao sasa huwa wana tabia ya kuchanganya hizi chemical, ni vitu viwili tofauti. Ukisikia sulfonic acid basi sio sulfuric acid. Ukisikia sodium sulfate sio sodium hydrosulfate. Na ukisikia hydrochloric acid sio sulfuric acid au sio nitric acid, ni vitu viwili tofauti. Zipo nyingi sana. Leo hii mimi nimekuandalia chache. Nadhani kuna zingine nyingi unazozifahamu zinaweza kuchanganya. Basi unaweza ka comment hapo chini ukaandika chemical ambayo inakuchanganya, na mimi nitashuka hapo chini kukuandikia chemical hiyo ni ipi, inafanya kazi gani, ina sifa gani. Unaweza kufanya hivyo. Leo hii tulitumia hizo chemical kutengeneza sabuni yetu hapa ikawa vizuri, na mwisho sabuni ikaja kuwa tukaitia rangi, tukapata rangi ya pink ambayo ilikuwa ni sabuni kwa ajili ya chooni. Vile vile kuna nyingine tukaitia rangi ya green, pale green kwa ajili ya sabuni ya chooni. Hizi zote bila kusahau unaweza kukipata kupitia kitabu chetu kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu hichi ni kizuri, kimesaidia wengi katika ujasiriamali, kina tija, kina fun, kina mambo mengi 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 kabisa. So ikiwa interested na kupata kopi ya kitabu chako, namba zangu za simu chukua hapo, nitakufahamisha jinsi ya kupata hizi chemical. Asante sana sana kwa wale ambao wanaendelea kunifuatilia. Naitwa Mohamed Gawaza. Thank you, thank you. Usisahau kusubscribe, waalike majirani, ndugu na marafiki, wa like, wapende channel yetu, channel ya kijasiriamali, channel ambayo inaelezea vitu vingi vingi sana kuhusiana na ujasiriamali. Thank you, see you at the top. Don't forget to subscribe.